Amani kutokana na kero la funza katika eneo hilo. Wakubwa kwa wadogo wametaabika na ghadhabu ya mdudu huyo na kuwapelekea kuzidisha ugumu wa maisha. Mwanahabari wetu Fatma Ngwena alitembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kitanda usichokilalia hukijui kunguni wake. Katika kijiji cha Gandini, eneo bunge la Msambweni, unapoangalia wakazi hapa huwezi jua ghadhabu ya funza wanayopitia, mdudu huyo akiwakosesha amani wakubwa kwa wadogo. Amina Kahindi mwenye umri wa miaka 45 ni mkazi wa hapa na anaishi na mwanawe mmoja wa umri wa miaka 6 anayeishi na ulemavu.
Pia haongei, ni mtoto tu hivi, hata ukimweka pale anakaa, yani hawezi kuongea na wenzake. Alafu ndo baadaye nikauliza, huyu mtoto atasoma vipi na mimi sina uwezo, na ukienda naye shule unaambiwa paka umtafutie shule ya wenzako.
Hali kadhalika funza hawajamwonea huruma mwanawe, kwani kando na mtoto huyo kuwa na hali ya ulemavu, miguu yake imeathiriwa na funza na kumpelekea kushindwa kutangamana na watoto wenzake.
Funza huwa anatatiza sana kwa sababu hata saa ingine anaweza kukuingia, hata juzi ilimtoa kama hata kwenye pua. Ameingia hapa juu, nikasema yani tutamtoa vipi mtoto, funza anaingia mpaka pua, ikabidi umtoe hivyo hivyo. Na hiyo miguu ukimtoa, ukitoa kama leo wanaingia hivyo hivyo kama wanaingia wengine sasa. Sasa mguu utakuwa yani saa zote una vidonda huponi.
Amina ambaye anamlea mtoto bila usaidizi wa mzazi mwenzake hulazimika kufanya kibarua cha kulima katika mashamba ya watu ili kupata riziki, hali ambayo wakati mwingine humshinda kutokana na maumivu ya funza miguuni.
Mwenyewe nami pia huwa wanaingia, natoa, wanarudi tena. Kutembea naweza kushindwa hata kutembea hapa shambani kwetu kama siwezi kutembea. Kwa hiyo hiyo pia ni shida, kama tutapata usaidizi wa madawa tuwe tutakuwa yani kama wenzetu, sababu sasa naambiwa huwa kuna wengine uko na damu nzuri haishiki funza, wengine wako na damu mbaya sijui inashika funza.
Na kuongeza chumvi kwenye kidonda, Amina anaishi na mdogo wake Rukia Kahindi ambaye hana uwezo wa kuona na humtegemea dadake katika maisha yake ya kila siku.
Sasa ni tatizo kubwa ambalo linanitatiza. Siwezi, macho ni maumivu kila wakati, siwezi kuangalia saa zingine, hata huwa naangalia chini ama nifunge macho. Ni yale maumivu ambayo nayasikia.
Kulingana na Amina, hawajaweza kupata dawa za kuwaua funza hao licha ya kadri wanavyojitahidi kuwatoa kila wanapoingia mwilini. Wadudu hao hurudi tena na tena. Kilio chao kimebaki kupata suluhu kwa kero hili la funza ambao wanayafanya maisha yao kuwa magumu. Shughuli hii ya kushona makuti ndo Amina na dadake Rukia huwa kuifanya kila siku kwa matumaini kuwa aba na aba huenda ikajaza kibaba, lakini hali ubaki ile ile ya pangu pakavu. Fatma Ngwena nikiripotia TV47 kutoka eneo la Gandini, Msambweni, kaunti ya Kwale.